Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunaendelea kukujuza mengi yanayojiri duniani na ni kauli ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akiyaeleza mataifa ya magharibi kwamba hayawezi kuiendesha India na Uchina kama makoloni. Rais Putin amesema kwamba nchi za magharibi zilikuwa zinachukulia mataifa ya India na Uchina kama makoloni yao. Sasa anasema kwa nyakati hizi nchi hizo za magharibi hazipaswi kuchukulia India na Uchina kama makoloni wala kutumia sauti ya uchokozi wakati wa kushughulikia matatizo yao hasa katika eneo la Asia. Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin alisema akizungumza na vyombo vya habari vya Urusi baada ya kuhudhuria maadhimisho ya miaka 80 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Putin alisema India na China zimekabiliwa na changamoto kubwa zikiwemo ukoloni na mashambulizi ya muda mrefu dhidi ya mamlaka yao. Matukio ya Ukraine yanatumiwa tu kama kisingizio cha kusuluhisha masuala ya kiuchumi na baadhi ya nchi ambazo uhusiano na faida zao za kiuchumi hazimfai mtu, Putin alisema katika kujibu swali kuhusu Umoja wa Ulaya kuandaa duru ya 19 ya vikwazo dhidi ya Urusi. Nchi kama India ina karibu watu bilioni 1.5 na Uchina ina watu bilioni 1.3. Wanajivunia uchumi wenye nguvu na wanaishi kwa sheria zao za kisiasa, Putin alisema, akisema, unajua, wakati watu kutoka nje wanasema tunafanya mambo kuwa magumu kwa ajili yao na tunawaadhibu, lakini je, viongozi wa nchi hizi ambao wanajifanya kuwa na nguvu kubwa za kiuchumi ambazo zimepitia nyakati ngumu sana katika historia yao wanawezaje kupambana na mataifa haya? Vipindi vya ukoloni na mashambulizi dhidi ya mamlaka yao kwa muda mrefu na historia yameshakwisha. Hatuwezi kuruhusu hilo kuendelea tena, anasema rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Rais Putin pia amesema kwamba huwezi kuzungumza na India na Uchina. Vivyo hivyo, rais huyo anauliza jinsi nchi kubwa na zenye nguvu ambazo zimekabiliwa na ukoloni kwa karne nyingi zinapaswa kujibu vitisho. Je, kweli nchi za magharibi zinatarajia India na Uchina ziname? Ni jambo ambalo halitowezekana. Rais wa Urusi alisema kwamba ikiwa viongozi wa Asia wangekuwa laini, taaluma zao za kisiasa zingeisha kabisa, kama vile enzi ya ukoloni. Aliongeza kusema kwamba kuzungumza na washirika kama hao kwa sauti kama hiyo ni jambo ambalo halikubaliki. Mwanadiplomasia mkuu wa zamani wa Marekani ameiwekea ushuru wa asilimia 50 India kutoka asilimia 25 ambayo ni katika ununuzi unaoendelea wa New Delhi wa mafuta ya Urusi. Taifa hilo la Asia Kusini limekosolewa mara kwa mara na maafisa wakuu wa Marekani kwa ununuzi huo, huku mshauri wa biashara wa Marekani Peter Navarro akiita dobi la Kremlin. Putin alionyesha imani yake kwamba kila kitu kitafanyika na kurejea kwenye mazungumzo ya kawaida ya kiuchumi mwishoni. Alipoulizwa ni nini yeye na Narendra Modi walikuwa wamezungumza juu ya suala la uchumi na namna ambavyo wataweza kukwepa vikwazo vya Marekani, amesema kwamba alikuwa amemwarifu vizuri waziri mkuu wa India juu ya mazungumzo yake ya hivi karibuni na Trump huko Alaska, na kwamba alimwambia asiwe na wasiwasi juu ya vikwazo ambavyo vimewekwa na Marekani. Zaidi, watatoa tamko la hivi karibuni juu ya namna wanavyotaka ulimwengu uendeshwe kiuchumi. Vinginevyo watahakikisha watatengeneza namna ya kuweka vikwazo kwa watu wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na Marekani. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.